Za Coco Asubuhi. Mimi naitwa Anita Santuri.
Msema kweli Joseph Marwa, ukipendwa na Nita Kamanda Uncle J.
Ndani ya studio kama tulivyokujuza hapo awali kwamba tutakuwa tuko na mgeni, na mgeni wetu ashafika tayari studio. Opolo Kopolo, karibu sana.
Asante sana.
Unaendeleaje tokea mara ya mwisho sisi kukutana?
Ni mwaka jana natumai.
Unaendeleaje?
Niko salama, nashukuru.
Karibu sana.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata nafasi tena kurudi huku.
Kama unajiuliza huyu Kopolo Kopolo ni nani, Opolo Kopolo ni nani? Huyu ni KUPPET Assistant Executive Secretary. Kwa Kiswahili unaweza ukaiwekaje?
Naibu katibu mkuu
Huyu ni naibu katibu mkuu.
Naibu katibu mkuu.
wa KUPPET.
Naibu katibu mkuu.
Title muhimu, executive lazima itokee.
Executive lazima. Naibu katibu mkuu.
Ndio.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana.
Kumekuwa na issues nyingi sana katika Wizara ya Elimu. Issues nyingi sana. Na baadhi ya zile issues ambazo zimekuwepo kwa huo muda wote ni kwamba hakuja kuwa na uwazi wa some of the promotions ambazo zilikuwa zimefanywa kwenda kaunti zote ambazo zipo humu nchini kwa walimu. Na pia kukaja issue ya barua ambazo zilikuwa zinapitia kupitia kwa MPs. Hiyo ikaleta issue kubwa sana. Personally, I do not understand why a teacher with the caliber yenye wako nayo, kisomo ambacho wako nacho, aende akapige mstari ama aende akakae kwa MP akiomba nafasi ya kazi. Mwalimu ambaye ni mtu wa maana sana katika jamii. For me haikuniingia akilini. KUPPET ilikuwa inasemaje?
Kwanza nashukuru kwa sababu tumepata nafasi tena ya kuzungumzia jambo hili. Haijakuwa rahisi, na kama chama tumeongea sana kwa sababu ni kama TSC ilikuwa ni independent body ambayo ilikuwa created, na ukiangalia constitution ya Kenya National Union of Teachers ya 1957, hapo ndio walianza kuadvocate for an independent body that shall be handling teachers matters, na ndo TSC ikakuja ikakuwa embedded in the constitution.
Yes.
An independent body that should be ensuring kwamba walimu wameajiriwa professionally without interference.
Without interference. Yes.
Lakini ile tukio ambayo tumeanza kuona sana sana katika serikali iliyopita na serikali hii ni ya kushangaza sana, kwa sababu wakati huu kuajiri walimu kumegeuzwa kukakuwa sasa ya politician. Najaribu kuangalia politicians wengine ambao wamerise tu, si ati kwa sababu wanaelewa, lakini kwa sababu walipata pesa, wakaanza kupeana watu pesa. Hata mambo ya elimu ukiangalia vizuri inawachanganya. Hao ndio sai wanaajiri walimu, na imekuwa ni jambo ambalo sio la kufurahisha. TSC ilikuwa imefika ile level wakiajiri walimu ilikuwa very clear. Mwaka ulio graduate, performance vile uliperform pale university, na kila mwalimu alipokuwa anaenda interview ulikuwa unajua tu. Mimi wakati nilikuwa naenda interview najua kwamba watu wa 2015, 2016, 2017 ni hawa. Na najua nikienda hii shule nitafanya interview na nikipata watu wa 20, niseme nimegraduate 2015, nikipata wale ambao waligraduate 2015 na mimi tayari tutakuwa na marks same. Sasa ile ambayo nafuatilia sasa ni number one grade. Unapata mwingine alikuwa na first class, mwingine alikuwa na second class upper, mwingine second class lower.
Lower.
So inaanza kuwa separate. Alafu tena kuna 5 marks ambao watu walikuwa wanapigania. Unapata nyote mmegraduate same year, mko na same grade, so marks zenu zote ni same. Lakini kuna marks 5 ambayo sasa watu wanaenda kupigania. Hii marks 5 ilikuwa ni hauwezi ukakosa moja, lazima ungepata moja, lakini unaweza kosa tatu kwa kulingana na vile utakuwa unajiexpress pale. Wanaweza angalia, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaangaliwa na it was very clear mpaka wakati wanatangaza result pale, unajua tu kwa hakika huyu ndiye alifaa achukue.
Even before results zitokee.
Before results zitoke, mnakaa pale chini mnaongea, like mimi nilienda interview ya kwanza Shimo la Tewa, Na pale Shimo la Tewa mimi nilikuwa number 2.
Aha.
Lakini yule ambaye alikuwa number 1 kwa hakika aligraduate 2008. Tumeenda na yeye pale interview. Tayari tushajua huyo ako na marks mbele yangu. Hata akipewa ile kazi,
It's okay.
Bado tu ana deserve.
the only thing yenye wale wanafanya sasa, wanaangalia certificate zako. Kwa sababu kuna watu ambao certificate zao wanaweza kuwa sio original. Sasa ukishajua huyu ako mbele yangu, we unangoja tu waangalie certificate zake, wa confirm kwamba kila kitu iko sawa.
Certification hiyo.
Wakisha confirm kama everything is okay, the certificate, the documents are genuine, everything is okay.
Unajua wako mbele yako.
Unajua tu yako mbele yangu amepata kazi. Na unajua next, ukirudi next interview ama shule ingine, tayari wewe ndio utakuwa mbele.
Do you So do you think ni kwa sababu serikali inapatia leadership kwa politicians? See, for example, mtu ambaye labda anapewa wizara labda ya elimu anakuwa sio mtu ambaye ni technocrat, lakini ni alikuwa is a failed politician. I would put it like that. Labda alisimamia kiti fulani akaanguka, lakini ako na usomi, anachukuliwa anarudishwa hivi. So now we are running the whole department ya education politically. Do you think that is the main problem?
The whole country is run politically now. Every department in this country has changed.
Even yes.
Like in the constitution of 2010, it required kwamba waziri wawe watu ambao ni technocrats, sio politicians. Wale watu ambao wakifika kwa ofisi anaelewa ile kitu ambayo anafaa afanye kwa hiyo ofisi. Na ukikumbuka secretariat ya Uhuru Kenyatta wa 2013 walijaribu sana kuleta hao technocrats wenye sio wanasiasa, mpaka ikafika wakati wanarudi 2017 ndo wakaanza sasa kureward wale failed politicians. Serikali hii sasa ime reward all the failed politicians, all of them. Sasa kama mtu tayari alikuwa deputy governor, alikuwa na vie for deputy governor Kisii, anachukua yule alikuwa na vie for governor Kisii, anapeana kazi. Akitolewa anachukua yule deputy wake mwenye alikuwa wameanguka naye, wanamleta kwa elimu.
Anampea.
Sasa unaangalia, in as much as watu wamesema pengine waziri mzuri zaidi wa education alikuwa ametoka pale, sasa kila mtu anataka atoke pale, lakini unaangalia yule ambaye amepewa kazi anajiita daktari, lakini sio daktari wa elimu.
It doesn't make sense.
Bwana Kopolo, what are you saying about
Yeah.
Santuri.
msema kweli Joseph Maro kipenda Kamanda Uncle J, na tupo na kaimu ama naibu katibu mkuu wa KUPPET tawi la Kilifi, mzee mzima Opolo Kopolo. Kabla ya brief, muda brief kidogo, nilikuwa nimekuulizia hivi vita kati ya nyie wanachama na uongozi, wacha niwaite Apex ya KUPPET imefikia wapi? Kuna mapendekezo mengi sana na mabadiliko mengi sana mlitaka yafanyike.
Tunashukuru kwa sababu tulienda our annual delegates conference last year na tukabadilisha hata constitution yetu kuhakikisha kwamba tumeinvolve walimu wengi zaidi katika chama, na kulikuwa na mambo mengi, changamoto nyingi wakati wa constitution amendments huwa si rahisi, lakini tunashukuru kwa sababu tulipata new constitution, iko registered, ingawa wengine bado wameenda koti, wenye bado wana feel kwamba wameumizwa kwa sababu opposition lazima wakue, lakini tunashukuru kwa sababu mambo yanaendelea sawa.
Mnawaumiza.
Constitution ilikuwa registered na Registrar of Trade Unions aka communicate, aka gazette, so tunangoja tu wale wenye wako koti make nini yake, rule yake, lakini kwa ground walimu wameanza kuimplement zile vitu ambazo zilijadiliwa pale, kwa sababu tuliongeza positions kwa leadership ya county from 10 to 14, na tayari sahii nimekuambia kampeni inaendelea na walimu tayari washatoa posters wanakampenia hizo positions ambazo zilibuniwa, ambao wengine wako nayo koti.
Ruling yake. Za ambazo zilibuniwa.
So wale ambao wako na cases za kuzuia constitution court wajue kwamba wanazuia hao walimu ambao tayari washapata opportunity hapo na wanaendelea.
Na wanaendelea. Palipo na wazee hapaharibiki jambo, lakini nyinyi mnapinga sana uongozi wa wazee katika hii union ya KUPPET kule juu. Nasema wamekaa sana.
Mimi siwapingi kwa sababu unajua Uwezi ukaua babako ndio uweze kurithi mali yake. Wakati wa baba akiwa bado ameishi, mpatie nafasi yake. Alianzisha familia na ameiendelesha familia mpaka wewe ukazaliwa ukakuwa hivyo. So mimi naheshimu hao wazee sana na ningependa tu wapate nafasi yao wasawa, wakati ukifika ambao imeandikwa 65 years watoke ili wengine waingie, lakini sitaki niwaue ili niweze kurithi nafasi hiyo.
Watoke.
Wakiwa pale hata ndio wanatupatia shauri zaidi.
Okay. Swali langu la mwisho, tofauti na masala ya KUPPET na masala ya ualimu, unashikilia na kuvalia kofia tofauti pia upande wa kisiasa. Mwanachama mkubwa sana wa ODM, inajulikana sana. Executive branch huko, huyu katika ile apex wanaozungumza masala ya ODM, mkaribu sana wa gavana Mung'aro. Na wa mkaribu sana, wana hapa kwa hapa, hapa kwa hapa.
Sasa vile nyinyi mko karibu hivyo, gavana anafanya na mipango gani na Wizara ya Elimu?
Wajua elimu ya county iko at the ECD level. Na nimeona Waziri Kaingo amejaribu kadri ya uwezo wake. Amehakikisha kwamba wale watoto hata kama ile kitu, hakuna kitu kubwa anaweza fanya, ni kuwapatia tu uji na kuhakikisha kwamba wako na madarasa, wako na walimu.
Wako sawa.
Chenye ningependa kuwahimiza ni waendelee kuajiri walimu wa ECD. Kuna walimu wengi wa ECD wako bado nje, wahakikishe kwamba kaunti imeajiri hao walimu ili waweze wakapata kazi wasaidie watoto.
Okay. Rais Ruto amemwappoint Jaoko Oburu Odinga, mtoto wa Daktari Oburu Odinga, ndugu yake Raila Amolo Odinga, ODM.
Oh, Burodi.
Sasa hivi amemappoint kama advisor katika afisi ya rais. Hii handshake unaiangalia namna gani?
Broad-based government is doing well.
Why are you not sure of what you are saying?
Ojo ODM, mimi ni mwanachama wa ODM. Kwa kazi siruhusiwi kuwa member wa party TSC, lakini hata sasa nimeandika, tunajaribu kusukuma bill.
Okay.
Nimetumia Mheshimiwa Amina Mnyazi na tena nimemtumia Mheshimiwa Mboko Milemba ambayo ni chairman wetu wa KUPPET, ili tuweze tukaruhusiwa at least kuinvolve into party politics but with care, ili tusi waste kazi. Lakini mimi ni mwanachama wa ODM na mimi pia ndio secretary wa County Elections Committee wenye wanasimamia elections za ODM party na nominations Kilifi County. ODM imekuwa ikibeba watu ambao wako na akili, imekuwa ikibeba technocrats, imekuwa ikibeba wate experts.
But is your knowledge being used well in ODM?
Sasa so that is why Uhuru Kenyatta wakati alienda handshake na Raila hakutumia hiyo vizuri. Aliacha tu, Raila alimwachia tu akaacha watu wake, uliona vile country ilikuwa inaendelea. Lakini tangu Ruto akuje kwa Raila, kimbie mbio kwa Raila, akaombe usaidizi, akatumia wale experts wa Raila. For now unaona vile Waziri Mbadi anajaribu kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba Kenya imestabilize. Unaona kina Opiyo Wandayi wanajaribu, Joho wanajaribu hapa. Na sasa hii tunashukuru kwa sababu unaona sasa hii tumechukua kijana pia shupavu Fikirini Jacobs, rafiki yangu mkubwa, sasa hii amekuwa pale.
Rafiki yako mkubwa sana.
So sisi tunahitaji tu serikali ifanye kazi yake, na ikichukua wale watu ambao wamequalify wanaweza, na tunaombea people like Fikirini Jacobs wasiingie pale wakaanza tena kutuaibisha, kwa sababu sisi tumewaruhusu waingie pale ili waweze wakasaidia hii serikali.
Wakajisahau.
Hii serikali ni hii, Kenya ni yetu, na hatuwezi ukaruhusu Kenya isink wakati tuko na watu ambao wanaweza ishikilia.
Okay.
Acha washikilie tuone kama 2027 itafika, tutaangalia kama baba atasema serikali imefanya kazi vizuri tumsupport.
Left.
Sisi hatuna otherwise.
Akisema right tutoke.
Akisema otherwise, baba is always right.
Amtegi Ruto. Amtegi KK.
No, Baba, ODM has always stood for truth and ODM has stood for integrity.
Okay.
They never lie.
Okay.
I never have been in ODM for some good time now. Wana ODM hawadanganyi.
Okay.
Except some few, lakini ili hii party isimame miaka hii yote from 2006, 2005 mpaka sasa hii ni 20 years. Ili hakuna chama imesimama muda huo mrefu kama ODM.
Kama ODM. Mbona Orengo ako cautious hivyo?
Orengo lazima ukuwe cautious. ODM imebeba watu wenye wako na akili zao na kila mtu lazima asome ajue. Lazima ukuwe cautious. Serikali huwezi ukasupport tu nasema serikali iko sawa. Lazima uangalie penye inaenda kukosa, unakosoa.
Okay.
Yeah, kweli.
Thank you very much, my brother.
Lakini nashukuru pia tumefanya election ya party ya Kilifi County juzi. Tumefanya ya ward na tukafanya ya constituency, which was very successful. Na Kilifi was very peaceful except maybe one place, Ganze, ambao tumekuwa na changamoto kidogo kwa sababu wameandika appeal ambayo pia hata tulishakaa na wao tukaongea nao, ndio ile tu bado lazima party ifuate mambo yake. But we really appreciate Kilifi County, tumekuwa na one of the best ODM grassroots election. Na hivyo hivyo ndivyo itakuwa mpaka kwa nominations. So tunakaribisha kila mtu ambaye alikuwa na feel kwamba party inamnyanyasa arudi, kwa sababu wale ambao wako katika usukani sahihi wanapeana the right winner their right due.
Thank you very much, my brother.
Asante sana.
Asante sana.
Tumenyamaza tu, watu wanaangalia. Sisi tuko senior school tunangoja tu, hatujui shule yetu itakuwa gani. Mara unasikia itachukua yote, hatujui watoto wata transition aje from junior school to senior school, haijajulikana.
To senior school. Okay.
And the Ministry of Education is just silent. Hata ukisikia vitu wanafanya, boardrooms, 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 kila siku boardroom. Mara hii commission imekuwa formed ikavunjwa, commission nyingine inakuwa formed inavunjwa, and nothing, ni pesa, and nothing is going on.
Hiyo yote ni pesa hiyo.
Unafikiria CS Migos atasaidia hili kama waziri wa education?
Mimi kwangu mimi naona one of the most incompetent CS education we have ever had is Waziri Migosi. And I'll repeat, that is one of the most incompetent waziri wa elimu tumekuwa naye.
Incompetent.
Kwa nini?
He is not focused. He doesn't know what is placed there to do. Even if you listen, even if you check, sometimes it's good to do comparison. And I'll do comparison between CS Migosi and Waziri Matiang'i.
None. Okay.
You could feel education during time ya Matiang'i.
Lakini sio sahi.
Unge feel there is something going on in the Ministry of Education, because which other department can be active apart from Ministry of Education? But sahi umesikia anything about education for the past one week, apart from wabunge kukataa list ya promotion, na apart from wabunge kuajiri walimu, any other thing happening in the Ministry of Education?
Zero.
Is it that you guys are not doing anything?
Mmetangaza anything in this station about what Ministry of Education is doing on matter school?
Hakuna.
This week, do your research. Check this radio station. Go and check another TV station. And then uniambie, for the past one week, is there anything yenye imetangazwa about the Ministry of Education? Ukinipata unikuje nikupatie pesa.
Yaani hakuna.
There's nothing going on.
0723 989 989 ndio nambari zetu za simu. Tupigie simu tuzungumze kama una swali lolote kuhusu masuala ya elimu, tuko hapo kwa sababu yako.
Nilikuwa na wasiwasi kuhusiana na hiyo transition ya kuingia kwa from junior secondary to senior secondary. Na nimefurahia kwamba umeligusia, na ukweli wa mambo ni kwamba hakuna mtu anajua hatma ya senior secondary school itakuwa namna gani. But big coup kwenye ni kama KUPPET, over 40,000 teachers wameingia KUPPET. Walikuwa navutwa huko kwingine.
But I told you in the last year tukiongea hapa niliwaambia junior secondary school teachers are members of KUPPET.
Walikuwa navutwa huko kwingine.
Ni kuvuta tu, lakini huwezi ukalazimisha.
Nat ilikuwa inawavuta sana.
By default these are members of KUPPET.
Hello Coco asubuhi.
It's not group.
Hello. Pole jamani, pole pole.
Hao ni members wa KUPPET.
These are members of KUPPET. You see, KUPPET is for postgraduate education teachers.
Ndio.
Now these are university graduates who wenye walifanya secondary education. Kwa hivyo by default, wherever umewaweka, hata ungewaweka hapa studio wanafundisha hapa, wakuwe na blackboard hapa na wanafunzi wako hapa, bado watakuwa members of KUPPET.
Na wanafundisha.
Yes.
Tunakukaribisha maoni yako na maswali msikilizaji kwenye nambari simu 0723989989. Tunaye Executive Secretary General wa KUPPET mzee mzima Opolo Kopolo. Tunazungumza masuala mengi, amekuelezea ni namna gani maeneo ambayo yana qualify kuwa hardship areas, na walimu wanafaa kupata zile allowances, hardship allowances. Ameelezea vizuri zaidi kuhusiana na walimu wetu hapa katika eneo la Kilifi. Amezungumzia pia kuhusiana na zile changamoto zinazoshuhudiwa kwa sasa hivi kuhusiana na malumbano ya hatma ya walimu zaidi ya 25,000 ambao walipata promotion majuzi. Wanasema licha ya kilio kwamba zile promotion ziweze kufutiliwa mbali, wao kama branch kutoka eneo la Pwani wamecounter ile, wametoa na barua yao kutaka yale malalamishi yasitishwe kwanza, kwa sababu wao kama Pwani wanafaidika.
Tunafurahia.
Vizuri sana. Tukisubiria swali la msikilizaji, wazazi kusema na kweli, Bwana Opolo, wazazi wanaumia sasa hivi. Shule zinafunguliwa Jumatatu. We are not sure kama watoto wetu wataenda skuli. Wengi hawajapata mshahara. Mtabalance namna gani? Walimu wanafaa kuwaelewa namna gani wazazi?
Habari gani bwana?
Nzuri.
Karibu, karibu, karibu sana. Karibu Anita. Nakuja hapa na bagi hili.
La mwanafunzi hilo.
La mwanafunzi hii.
Uliza swali.
Nilikuwa nataka niulize swali manake nasikia raha kuanzia kule bwana akizungumza yamenijia. Na swali hapa.
Swali gani?
Ngoja mfungue bagi. Liko hapa kwenye bagi.
Walifunga basi ilo bagi badala ya kulifungua.
Oh. Na swali. Nilisikia kwamba wazazi tuambiwa kuanzia sasa wanafunzi somo la hesabu itakuwa ni optional. Kwa hivyo si lazima wanafunzi wasome hesabu. Tuliambiwa hivyo kwamba kuna uwezekano mtoto achagua somo, lakini si lazima la hesabu.
Na hesabu ni optional.
Na ambayo sisi tumekataa.
Madhara ya hiyo mwanzo ingekuwa ni nini?
Kwanza tufate nani? Tunapewa direction, nyinyi mnakataa.
Wajua ndio maana nimewaambia system yetu ya education.
Tunapewa direction na nani?
Wizara ya Elimu.
Wizara ya Elimu unatoa mataje?
Nimewaambia kwamba the most incompetent ministry we are having ni gani? Ni Ministry of Education. And the Ministry of Education wameharibu mambo yote ya wanafunzi mpaka saa hii wanatafuta tu mbinu ya kufanya vitu rahisi rahisi ili ionyeshe kwamba education iko sawa. And wanaharibu education ya Kenya mpaka ile level ambayo Kenya ilishafika in education matters, ukicompare na other countries, saa hii Kenya imeshuka. The level education ya Kenya inaendelea kudidimia because of the poor decisions being made at the Ministry of Education.
Madhara ya kutoa hesabu kwenye syllabus, kuiweka
How?
Manake sasa imefika mahali hata mtoto kuhesabu shida zao nyumbani hajui.
ikuwe optional, madhara yake.
Sasa hii itakuwaje hii?
Let me ask you, how on earth do you want to say kwamba hesabu ni ngumu kwa mtoto mpaka inafaa iondolewe? Now, which subject do you want to leave for the child?
Sports.
Ukiangalia kitambo, Kiswahili haikuwa compulsory.
Ndio.
In fact, sisi pande ile ingine ya Kenya, ya Western Kenya, kuna wenye hata saa hii ukizungumza Kiswahili wanashangaa unaongea lugha gani. Hawajai hata hawakusikia hata hiyo lugha ya Kiswahili kwa sababu ilikuwa optional. How do they communicate na Kenya sahii? Na vile sahii kumekuwa na intermarriages, watoto wanazaliwa ambao hawaongei lugha hiyo hiyo unaongea. Watazungumzaje na watoto wao?
Oi bibi bunda zako bwana.
Watafundishaje watoto adili, yani the good maadili mema?
Maadili mema.
Utafundishaje mtoto kama hauwezi ukaongea na yeye lugha ambayo anaelewa? Ndio maana unapata mtoto anaendelea kugrow tu, anajilazimisha tu, mwenye atapata njia yake ni sawa, kwa sababu ya decisions ambazo zinakuwa made at the Ministry of Education. Sasa hii Ministry of Education wanatoa hesabu, ati wana propose kwamba hesabu, sijui mtu anakaa chini kwa ofisi yake anasema hesabu mbaya, hesabu ngumu. Hesabu 1 plus 1 is equals to 2. Hautaki mwanafunzi afundishwe ati ni ngumu, kwa sababu we ulikuwa shule ukapata ugumu wa hesabu, ulikuwa hutaki hesabu, ulikuwa unasumbuana na walimu wa hesabu. Sasa unaona ni kama watoto wako wanafaa waende tu wasipitie hiyo.
But do you think watoto wao wakifata kama wajua politicians wengi wanatumia the British curriculum.
Makosa ni makosa.
Wajua huko they cannot interfere. So which means watoto sisi watu wa hohehahe wenye tuko kwa government school ndio tutakosa kusoma maths.
Lakini oh.
What has been making Kenya, yenye imekuwa ikifanya Kenya Iwe at the limelight ni ugumu wa Wakenya.
Zungumzia kwa mic tafadhali.
Sorry, ugumu wa Wakenya ndio imekuwa ikifanya, yani ile strongness.
Naam.
Kenyans have been strong. They are fighters. Ndio maana hata ukikutana na watu wa Uganda, watu wa Tanzania, East Africa ama hizi countries za East and Central Africa, mkikutana nao pahali, kuna vile wamekuwa kiview Kenyans because Kenyans face the hard tackles head on. Sasa hao wanataka kuweka Kenya wakuwe soft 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 soft, itakuwa Kenya gani?
Soft. Nyinyi KUPPET branch ya Kilifi mnasutwa sana kwa sababu walimu wana feel kwamba sometimes and it's something that imekuwepo, like I think a complaint ilitolewa like 1 or 2 years ago, zile pesa mnazowakata walimu wenyu hapa Kilifi, wanapopata tabu mnapaswa kuwasaidia, wanapofiwa mnapaswa kuwasaidia, lakini hizi pesa walimu wanaona kwamba kulikuwa na tetesi kwamba mnafinya sana the executives, nyinyi kama wadosi mnafinya sana walimu kaunti ya Kilifi wanapopata na shida.
Ile ambayo mi najua ni kwamba tunahudumia walimu. Nakwambia hata wewe nimekueleza kwamba usiku nimetoka Mombasa saa 8 kwa ajili ya kuhudumia walimu. Mimi mwenyewe nimelala ndani ya ambulance nikitoa mwalimu hospitali pale Malindi, tunaenda na mwalimu mpaka Aga Khan mpaka nihakikishe mwalimu amekuwa admitted, ndo niingie kwa hiyo ambulance nilale kwa hiyo pahali pa kuweka wagonjwa. Nikifika Malindi niende kwangu saa 11, niende kwangu nioge nirudi shule. Mchana niko na walimu, walimu wamekuwa sports, tuna support na pesa. Kuna vitu vingi ambavyo tumefanya kuhakikisha kwamba walimu wetu wako safe. Tumejaribu ku consolidate KUPPET ya Kilifi. Kitambo haikuwa. Hata nyinyi kama najua mmekaa Kilifi kwa muda mrefu sana. Natumai hamjaisikia KUPPET ikiwa serious Kilifi kuliko sahihi. This is the first time tunakuwa na a very active KUPPET in Kilifi County and not only Kilifi County, in Coast Region, ambayo inahudumia walimu na tunashirikiana. Tukienda Mombasa tunahakikisha kwamba tumecoordinate na executive secretary wa Mombasa pamoja na timu yake. Kwale tuna coordinate na executive secretary wao. Taita has the youngest executive secretary in the country. Tuna coordinate na wao tuhakikishe kwamba everything is running. Tana River, Bwana Oluoch pia tuko na wao, executive secretary na timu yake. Lamu nimekuambia sahihi kwamba tunajaribu coordinate, so tunajaribu kuhakikisha kwamba in Coast Region KUPPET inahudumia walimu jinsi inavyofaa. Yale ambayo tumefail, kwa sababu wakati tulikuwa campaign ya 2021, tulikuwa tunaambia walimu kwamba tutawanunulia basi.
Basi lao.
Tutanunulia walimu basi ya Kilifi ambayo hatujanunua kama ofisi, hatujanunua basi. Wajua wakati mwingine unajipata kuna priority imekuwa more than what ulikuwa umepanga. Sasa kwa sahihi najua hapo tumeangusha walimu. Pia kuna promises ambazo individual aspirants walikuwa na make. Hata sahii tuko campaign na kila aspirant ana make promise zake. Promise za individual aspirant ni tofauti na kazi ambayo mtafanya as a team, kwa sababu unapo campaign, sisi tuna campaign as individual campaigners, lakini tukikuja pamoja, tunaleta vichwa pamoja.
Alafu mnalete vichwa pamoja. Kazi inafanyika.
Wewe ulipromise bus, mwingine alipromise elimu, kufundisha walimu bure, mwingine alipromise kupeana walimu hospitali, lakini tukileta vichwa pamoja unapata hauwezi ukafanya hivyo vitu vyote.
You were elected.
Yeah, we are elected.
Yes.
What did you promise?
Mimi nilipromise kuhakikisha kwamba health insurance ya walimu iko sawa.
Bas.
In fact, that was number one priority.
Now
And how far is it now?
And nimejaribu. Nimejaribu kwa sababu nilipata, in fact hata nikichaguliwa kwa ofisi sasa, mimi ndo nilipewa jukumu la kuhakikisha kwamba nimeshughulikia insurance ya walimu. Nimehakikisha kwamba walimu kitambo hawakujua hata ni hospitali gani wanafaa watumie. Hata mimi mwenyewe nilikuwa victim. Mtoto wako mgonjwa hujui umpeleke hospitali gani, na hata ukimpeleka ukijua hospitali, insurance yetu imekuwa na changamoto tangu kitambo, unapata shida lakini haujui upigie nani simu. Tumehakikisha kwamba at least hospitali zote tumehakikisha tumeongea nao, wanaweza pokea mwalimu hata kama insurance bado inaleta shida, wao wanaendelea kutibu mwalimu. Tumehakikisha kwamba hospitali hizi kama kuna mwalimu ako na changamoto ya insurance, wamekataa kuwa admitted 'cause unataka admission, daktari amerecommend admission, mwalimu karibu anakufa, insurance inasema treat as an outpatient.
Tumejaribu kuhakikisha kwamba mwalimu aingie aanze kutritiwa, sisi tukipiga simu kwa the insurance ili mwalimu akuwa admitted.
Okay.
So kazi tumejaribu, nimekuambia nimelala mpaka kwa ambulance nikihakikisha kwamba nimepeleka mwalimu akapata huduma.
Ambulance.
Kwenye CBA ya 2025-2029 kuna malalamishi especially kutoka kwa walimu ambao wanafanya hardship areas kwamba you guys whenever mnapiga sign, mnafanya agreement, mnawasahau sana from those who are working kwa hardship areas, kwa sababu the percentage of ile nani pesa ambao wanapata ime remain constant and nothing is being done kuhakikisha kwamba maslahi yao inaweza kuangaziwa.
Hard to staff area.
I think they are pushing for 40% increment kwa hizo hardship areas. So hapa nataka unijibu swali mara mbili. Kwanza, hapa Kilifi, what are some of the areas ambazo zina qualify kuingia kwa hardship areas kwa walimu? Na ni areas zipi ambazo mnasukuma zijumuishwe kwenye hardship areas ili hawa walimu ambao wanafanya kazi pale wapate hardship inaitwaje, allowances?
Allowance. Kilifi, ni kweli Kilifi County ni hardship. In fact, the whole Kilifi County is hardship area. Ni ile tu hawapati pesa ya hardship.
Yote.
Why?
The only places ambazo zinapata hardship allowance in Kilifi County sahii ni sehemu ya Malindi. Malindi inaitwa Kakoneni Zone. Kakoneni Zone inaanza na Kakuyuni kwenda mpaka za Langobaya.
Okay.
That is a hardship region. Ganze, the whole of Ganze is hardship region. In fact, Ganze and Magarini are all hardship. And in fact, they are now called hard to staff areas, ASAL regions. That was a bargaining agreement that was made by KUPPET, ili those ASAL regions wanaweza pata promotions tofauti na regions zingine.
Okay.
Sehemu ambazo ni hardship lakini haijakuwa gazetted as hardship, ambao walimu wetu bado wanateseka, ni Chonyi, Ukikaloleni, Rabai, such kind of areas.
Okay.
They are very hardship regions. You remember Kaloleni inaenda mpaka kule Mnazi Mwenga huko. Kuna sehemu inaitwa Kaloleni Girls, shule ambayo iko ndani. Ukitoka Kaloleni town ni 300 shillings ndio ufike huko. Ukikuja Chonyi maji saa zingine sahii kuna mvua, lakini hata hiyo mvua haileti maji ya watu kutumia pale. Kuna changamoto tofauti tofauti. Sehemu ya Chonyi tumejaribu mpaka kupitia kwa chairman wetu Bwana Morris Chiguba, ametumia Ken Chonga mheshimiwa, amepeleka mpaka parliament. Hata juzi kulikuwa na discussion ya Chonyi in the parliament ili iweze ikakuwa gazetted as hardship region. Kaloleni tunajaribu. Kilifi town ni hardship lakini ni town. Kwa hivyo jinsi Malindi inavyopata enhanced house allowance, tunajaribu kupush ili Kilifi pia iweze Kilifi town, the Kilifi North pia iweze kupata enhanced house allowance.
Okay.
Hizi ni vitu ambazo tunaendelea kusukuma. Bado hatujamaliza, lakini it is our desire kwamba TSC watatusikiza na wahakikisha kwamba hizo places zimekuwa gazetted as required ili walimu waweze wakapata pesa ambayo ni right yao.
Mnasukuma kwenye CBA hiyo at least increment ya allowances ama bado inabakia constant? Because gazetting these places is one thing and pushing for increment kwa zile allowances is another thing.
Wajua sasa tukisha gazette hizo places watakuwa wanapata, lakini nao for the overall at least upate hata kama pesa imeongezeka.
Ndio. Hata ikiwa ndogo atakuwa anapata hiyo kidogo.
Wajua pesa ikiongezeka kwa salary hata shilingi 500
Hiyo ni nyongeza.
Pesa ni pesa.
ni pesa nyingi. Ukipiga 500 wajua sisi tunapata loan ya 8 years.
Yes.
So that is tuseme hata 90, 72 months times 500 tayari utakuwa na around 300 400,000 unaweza fanya nayo kitu.
Kwa sawa. Okay.
Lakini CBA yetu tunajaribu kupush na imeandikwa TSC tayari washapokea CBA proposal zetu. Tunataka everything in our desire ni kwamba pesa iongezeke kwa salary ya mwalimu.
Okay.
Kila any corner ambayo tunaweza pata tuna propose salary increment in basic salary. Huwa wanasema basic salary, wajua walimu wao wanajamu, hawataki, wanataka basic salary, wanasema basic salary ni pesa yetu, kwa sababu wanajua from the basic salary tutakuwa tunakata ka
Sorry. Hawataki, wanataka net. Ehe. Inakatwa, inachinjwa.
Yeah.
3.8%.
Ehe.
Lakini beside the basic salary there are also other proposal, the house allowance. We are trying to propose kwamba Bei ya nyumba ya Kilifi ikuwe the same na ile ya Nairobi. So Hizo allowances huwa hatu deduct.
Ah, allowances sasa.
Hizo allowances ni ya walimu.
So house allowance wa Kilifi anapata ndogo compared to ule wa Nairobi kwa sababu ya
Yes. Nairobi is the first cadre.
Ehe.
Then kuna other municipality, major, major municipalities like Malindi, Mombasa, Kisumu, Eldoret.
Okay. Aha.
Those are major municipalities.
Okay.
They get a higher one. And then now Kilifi, like Kilifi is a municipality, sorry, is a municipality, but it was gazetted later.
Sorry. Kaliba yake inakuwa chini.
Kaliba yake iko chini. Of course, House allowance ni tofauti tofauti.
So house allowance inakuwa ni tofauti. Mnataka kuiainisha.
So tunataka iainishwe ikuwe same na ya Nairobi.
Okay.
Kwa sababu sasa nyumba unaishi Kilifi, hata kama mtu wa Nairobi anasema yake ni ghali, lakini hata ya Kilifi pia sio rahisi.
Okay. Ah, that's a nice move.
Msikilizaji pale ulipo, tunazungumzia kuhusu masuala ya elimu ambayo yamegonga vichwa vya habari kwa muda mrefu, na tuko na Kopolo Kopolo ambaye ni Assistant Executive Secretary wa KUPPET hapa Kilifi, na tunazungumza. Kama uko na swali lolote ambalo unataka kulijulia jibu lake kuhusu masuala ya elimu, nambari zetu za simu zipo wazi 0723 989 989. Swali, kuna mtu ameniuliza who is in charge of the school calendar, manake mnatukoroga sana. Tarehe 27 shule inafunguliwa, mimi kama mzazi pesa naipata wapi?
The school calendar is under the Ministry of Education. Sisi walimu tunapewa timelines.
Na
Do you
Hata
timetable.
advise them? Kwa sababu nyinyi ndio mko kwa ground.
no, bado siwezi nikasema kwamba ni mbaya kwa sababu watoto wakuwe shule.
Na kwa sababu nyinyi mnalipwa mapema.
Nyinyi mnalipwa
Sisi
Sio kila mtu analipwa venye mnalipwa.
mshahara wa KUPPET unaingia, mshahara wa mwalimu unaingia siku gani?
26.
25, 26 hapo 28, kweli uongo?
Naona ni kama nimebaki na siku 2 hivi.
You see? Hey, from today I am your friend.
Lakini nitakwambia pia kwamba mwalimu akipata salary ndio ako na more stress than akiwa hana salary. Ukitaka kuwa rafiki wa mwalimu, kuwa rafiki wa mwalimu kabla ya siku ya salary. A teacher is more stressed during salary period than hakuna kitu.
Why?
Haitoshi.
Watu wanajua umepata pesa lakini hakuna.
Kumbe hakuna.
So pressure inakulemea nyumbani, pressure na kumbe kwa payslip uko na shilingi 12,000.
Kama wewe ni mwalimu na uko na swali lolote, tafadhali naomba upige simu tujue yanakwenda namna gani. Kwa hivyo wewe nyinyi KUPPET hamwezi advise mambo hali halisi inavyokwenda huko.
Tuna advise the Ministry of Education because ndio kazi yetu. Tuna advise TSC. Huwa wanapeana calendar of events vile shule inafaa ifunguliwe na period, na sahii walitoa hiyo kitu January. Ilitolewa wakati tunaenda kufungua shule. So ni jukumu la wazazi pia kuhakikisha kwamba at least wamesoma hiyo kalenda wakajipanga nayo, kwa sababu kuna wakati tulikuwa na change of calendar, wakati kumekuwa na transitions from corona, we are still adjusting all this, bado hatuja recover. So kuna wakati unapata shule inafunguliwa mapema, lakini pia kuna wakati tunafungua mapema, tunafunga mapema ili kuhakikisha kwamba kucompensate.
Tunajaribu kucompensate ile muda ambayo tulipoteza hapa nyuma.
So ni vizuri wazazi wakuwe wajifamiliarize na kalenda ambayo iko kwa internet.
Okay.
Hata sasa hii ukienda kwa internet ukiangalia utaona from January to December kalenda imeandikwa hapo.
Ipo. Okay.
Sasa kuna mtu hapa amesema aliyepanga kalenda huyo afutwe kazi kabisa. Wengine hatujalipwa mshahara tunaumia huku nje. Kaja pia akasema hii CBC jamani, watoto wanaitishwa mayai na mimi sina hata kuku wa kutaga.
Transition to from CBC na 844 system hiyo mpaka sasa hivi stability yake iko namna gani?
Tunang'ang'ana, wajua imekuwa na changamoto sana. Hakuna kitu imekuwa na changamoto kama transition from 844 to CBC. Kwa sababu CBC is a good system but not good for Kenya. And Kenyans are struggling.
Huyo ni mwalimu anasema hivyo. Sasa sisi wazazi tutaielewaje?
Ushaiona
Hebu irudie.
CBC is a good system, I agree.
Zungumzia kwa microphone.
Lakini is not good for Kenya. Ushaiona ile wakati umebudget unataka kujenga nyumba kubwa na hauna mshahara wa kujenga nyumba kubwa. Unaanzisha nyumba lakini unafika unaanza kustruggle, unaanza kustrain ili hii nyumba iishe. Watu pia wanakucheka kule.
Hivyo ndo CBC is a good system, really promoting physical development of a child, but not good for Kenya. So Kenya is struggling to ensure that CBC imefanya. And Kenya is being forced to use a lot of resources to ensure that CBC imefanya, ambayo sisi kama walimu pia upande wetu tunang'ang'ana.
What is
Unakumbuka wakati wa transition walimu wachache walipelekwa pale. In fact walipeleka tu walimu wa arts.
Mhm.
Walikuwa wanafundisha karibu subject 14. Unafundisha the whole, kuna shule sahii iko na watoto 90 students in one stream and there are four streams na wako na walimu wawili.
Mhm.
It's a struggle at the CBC level.
Mhm.
Sahii sisi tunaingoja transition ikuje at the senior school, because from next year sasa tunaanza senior school, ambayo hata mpaka sahii hakuna any direction kwamba wameeleza wale walimu wa senior school vile CBC inaenda kufanywa.
Mhm.
We expected hii one year ambayo hatuna form 1 tuweze kuona Ministry of Education waki at least they take responsibility, wakuje waanze kueleza wale senior school what is awaiting us.
Mhm.
Sahii hatujui hata ni shule gani itakuwa ya social sciences, ni shule gani itakuwa ya STEM. It's still a confusion and nobody is even thinking kwamba inafaa wachukue jukumu hii general wetu.
Mhm.
Na nikamwambia for now hii promotion wasiharibu, 'cause Coast Region pia tumekuwa tumesimama na chama na tumehakikisha kwamba chama iko imara huku region, so haifai walimu wetu wateseke.
Mhm. Okay.
That's why tuliandika kupitia kwa unajua tunaandika barua kupitia kwa mmoja wetu kwa sababu hatuna ofisi ya Coast Region.
Mhm.
So sisi tunaongea tuna one of the executive secretaries ambaye tulitumia Bwana Mbuthia from Lamu.
Mhm. Mhm. Okay.
Sasa
Yes.
one of the places yenye wameleta issue sana na hiyo promotion ni Vihiga. Uhusiano wa Pwani sasa hivi na KUPPET ya Vihiga utakuwa umeshatiwa dosari ama kuna vitu ambavyo itafikia mahali mtaelewana?
Wajua kila county wanatetea watu wao. Kilifi tunatetea walimu wa Kilifi, Vihiga anatetea walimu wa Vihiga. Na tuko katika platform moja. Saa zingine inakuanga moto, wajua haikuwa tu rahisi kwa sababu unapotetea watu wako ambao walikuchagua, saa zingine lazima upiganie, lakini hatuna shida na Vihiga.
Yeah. Yeah.
Bwana Sabala Inyeni is the executive secretary. Vihiga ni rafiki yetu, tuna consult, tunaongea.
Yes.
Wakati wanatetea watu wao kule, sisi pia tunatetea watu wetu, lazima tupatane pahali pamoja, alafu kazi ya walimu inaendelea. Na tuna condemn sana ile kitu ambayo ulikuwa unauliza ya kwanza ya politicians kuinterfere na teachers.
Yes.
Mimi nashangaa politician amekaa kwa parliament, akona hewa safi ya AC, anaongelea mambo ya promotion ya mwalimu ambaye amestruggle, amestrain for 10 years, ameenda interview 4 times akikosa. Mtu anataka kusema sasa huyu mwalimu juu amepata promotion na mwalimu wa area yake hajapata promotion, sasa yule anyang'anywe. And then politicians wame infiltrate employment ya walimu. Sasa hii wanataka kuinfiltrate promotion ya walimu. Politician anapata nguvu wapi wa kuongea promotion ya walimu? Kazi yao ni kuallocate pesa kwa TSC, TSC wa promote walimu. Wa allocate pesa kwa TSC, TSC waajiri walimu. That is the only work of the MPs.
So unasema kwamba MPs sasa hivi wamepoteza dira ya kazi yao.
Hawajui kazi yao. In fact tumekuwa tukisaidiana na Mheshimiwa Meli sana kwa ajili ya kushughulikia mambo ya walimu parliament, sio kwa kuajiri, lakini for the allocation of money to enable TSC facilitate teachers.
Mm.
Kwa sababu tuko na issues nyingi ambao tunalilia pesa ya insurance ya walimu almost 14 billion hawajapeana ili walimu wakapate matibabu.
Mhm.
Sasa hii tuna struggle hapa chini, walimu wanang'ang'ana ili upate hata mwalimu akuwe admitted in an hospital ni shida, kwa sababu hawaja release pesa around 14 billion ipeleke kwa the insurer ili walimu waweze kupata matibabu.
How long has this been going on?
For a very long time we went to strike because of that.
Because of that and the CBA. Mnawasuta sana hao.
Sector,
What do you think angefanya
Mhm.
kama kuna sekta ambayo imeanguka ni education, kwa sababu wameweka watu wa yesa yesa tu, rais amesema yesa.
better?
Hakuna mwenye anaweza advise rais kwamba hii pali, hii sehemu haifai uingilie.
Hii sehemu waachie wale ambao wako kwa TSC. Sasa hii nikwambie kwamba wenye wanapeana kazi kwa walimu is no longer TSC. Imewaponyoka.
But it's their mandate.
TSC never employs teachers anymore.
But is it because TSC pia nao wamefeli?
Wameshikwa mateka. Like umekuwa threatened, unajaribu ujaribu kukataa, kazi yako inaisha. Sasa unaangalia between kazi yako ulishe nayo familia yako na kuajiri tu walimu, utafanya nini?
TSC sasa hivi imewapiga promotion zaidi ya walimu 25,000. KUPPET inakataa. Wabunge wanakataa. Kwa nini?
Mimi sikukataa kama KUPPET. Na natumai sisi kama Coast Region tuliandika barua kwa chama chetu walipotoa statement kwamba wamekataa hiyo promotion. Sisi tu kama Coast Region kupitia kwa Executive Secretary wa Lamu Bwana Mbuthia tuliandika statement, barua kwa KUPPET, tukawaambia kwamba sisi kama Coast Region hiyo promotion ilikuwa inatufavor na hatuwezi tukakataa walimu wanapopata promotion. The only thing yenye tunaweza fanya ni tuambie TSC waendelee kuadvertise the 24,000 more ambayo imebaki extra, kwa sababu kulikuwa na 45,000, there were 45,000 promotions that was supposed to be given.
The extra. Okay.
TSC wamepeana 25,000. Na hiyo 25,000 the list iko out.
Already the list is out. Ndio.
Hatuwezi tukanyima mwalimu right ambayo amepata.
So mlikubali, mliandika nyinyi kama Coast Region KUPPET kwa sababu list ilikuwa ina favor, kwa sababu kulikuwa na wengi ambao wamepata promotion from the region, ama kwa sababu haki ilitumika?
Kwa sababu ilikuwa fair.
But Vihiga wako na
Unakwepa swali. Unakwepa swali. KUPPET imetoa msimamo kwamba hii list iko na dosari.
Yes.
Nyinyi kama KUPPET, however, Coast Region, mkaandika a counter letter. Sawa, kuendorse ile list. Mliendorse ile list kwa sababu kulikuwa na walimu wengi from your region ambao wamepata ile promotion, ama mliandika ile counter letter kwa sababu haki ilitumika kwa hawa 25 ambao wamepata promotion?
Acha nikueleze on the background ili uelewe chenye ilifanyika. TSC wali advertise promotions.
Yes.
Kuna counties zingine ambao wako na walimu wengi zaidi ya Coast Region counties.
Okay.
Coast Region counties tuko na walimu wachache wachache. Sasa wale walikuwa wanataka kitu ambayo inaitwa prorata. Walikuwa wanahitaji unapofanya promotion, promotion numbers ipeanwe kulingana na namba ya walimu walioko katika kaunti hiyo. Kwa hivyo walikuwa wanahitaji kama tuseme kaunti ya Murang'a iko na walimu 6,000 wapate promotion zaidi ya kaunti ya Kilifi ambayo iko na walimu 3,000. Lakini TSC wali distribute promotions fairly.
Okay.
Kwamba kila county walikuwa wanapata namba fulani ya walimu for promotions. Sasa wale wa kaunti zingine walikuwa naona ni kama in as much juu wako wengi inafaa wapate wengi zaidi. Sisi juu tuko wachache tupate wachache hapa.
Okay.
Lakini TSC haikufanya hivyo. TSC ilipeana tu fair distribution across the country kwamba hii namba iko tu almost the same, sio haijaachana mbali mbali. Kama ni watu 500 kwa county unapata 500, wengine 600. Sasa hii ndo wale counties wenye wako na watu wengi walikuwa naandika kwamba TSC ingefanya promotion ikuwe wao wapate nyingi, sisi tupate wachache.
Okay.
Lakini sasa sisi kama Coast Region tulikuwa tunaonelea ni kwamba every teacher in this country deserves a promotion. Wawe wako wengi, wawe wako wachache, because Wale tayari wako na advantage ya kuwa na walimu wengi.
Wana deserve.
Sisi tuko na disadvantage ya kuwa na walimu wachache. Sasa tunapopata promotion at least fairly ya kila mtu, hakuna haja mwingine apate nyingi na mwingine apate chache. So ndo maana KUPPET kupitia kwa national office, wajua national office inapokea malalamishi kutoka kwa kila region.
branches, Regions.
Sasa wao walipokea malalamishi kwa zile branches zingine, lakini hawakujua kwamba sisi ile yenye wanataka kufanya inatuumiza sisi kama Coast Region. Na nakumbuka mimi nikichukua hata na general wetu na nikamwambia for now hii promotion Wasiharibu Coast Region. Pia tumekuwa tumesimama na chama na tumehakikisha kwamba chama iko imara huku region, so haifai walimu wetu wateseke.
Mhm. Okay.
That's why tuliandika kupitia kwa unajua tunaandika barua kupitia kwa mmoja wetu kwa sababu hatuna ofisi ya Coast Region.
Mhm.
So sisi tunaongea tuna one of the executive secretaries ambaye tulitumia Bwana Mbuthia from Lamu.
Mhm. Mhm. Okay.
Sasa
Yes.
one of the places yenye wameleta issue sana na hiyo promotion ni Vihiga. Uhusiano wa Pwani sasa hivi na KUPPET ya Vihiga utakuwa umeshatiwa dosari ama kuna vitu ambavyo itafikia mahali mtaelewana?
Wajua kila county wanatetea watu wao. Kilifi tunatetea walimu wa Kilifi, Vihiga anatetea walimu wa Vihiga. Na tuko katika platform moja. Saa zingine inakuanga moto, wajua haikuwa tu rahisi kwa sababu unapotetea watu wako ambao walikuchagua, saa zingine lazima upiganie, lakini hatuna shida na Vihiga.
Yeah. Yeah.
Bwana Sabala Inyeni is the executive secretary. Vihiga ni rafiki yetu, tuna consult, tunaongea.
Yes.
Wakati wanatetea watu wao kule, sisi pia tunatetea watu wetu, lazima tupatane pahali pamoja, alafu kazi ya walimu inaendelea. Na tuna condemn sana ile kitu ambayo ulikuwa unauliza ya kwanza ya politicians kuinterfere na teachers.
Yes.
Mimi nashangaa politician amekaa kwa parliament, ako na hewa safi ya AC, anaongelea mambo ya promotion ya mwalimu ambaye amestruggle, amestrain for 10 years, ameenda interview 4 times akikosa. Mtu anataka kusema sasa huyu mwalimu juu amepata promotion na mwalimu wa area yake hajapata promotion, sasa yule anyang'anywe. And then politicians wame infiltrate employment ya walimu. Sasa hii wanataka kuinfiltrate promotion ya walimu. Politician anapata nguvu wapi wa kuongea promotion ya walimu? Kazi yao ni kuallocate pesa kwa TSC, TSC wa promote walimu. Wa allocate pesa kwa TSC, TSC waajiri walimu. That is the only work of the MPs.
So unasema kwamba MPs sasa hivi wamepoteza dira ya kazi yao.
Hawajui kazi yao. In fact tumekuwa tukisaidiana na Mheshimiwa Meli sana kwa ajili ya kushughulikia mambo ya walimu parliament, sio kwa kuajiri, lakini for the allocation of money to enable TSC facilitate teachers.
Mm.
Kwa sababu tuko na issues nyingi ambao tunalilia pesa ya insurance ya walimu almost 14 billion hawajapeana ili walimu wakapate matibabu.
Mhm.
Sasa hii tuna struggle hapa chini, walimu wanang'ang'ana ili upate hata mwalimu akuwe admitted in an hospital ni shida, kwa sababu hawaja release pesa around 14 billion ipeleke kwa the insurer ili walimu waweze kupata matibabu.
How long has this been going on?
For a very long time we went to strike because of that.
Because of that and the CBA. Nyinyi KUPPET branch ya Kilifi mnasutwa sana kwa sababu walimu wana feel kwamba sometimes, and it's something that imekuwepo, like I think a complaint ilitolewa like 1 or 2 years ago. Zile pesa mnazowakata walimu wenyu hapa Kilifi, wanapopata tabu mnapaswa kuwasaidia, wanapofiwa mnapaswa kuwasaidia, lakini hizi pesa walimu wanaona kwamba kulikuwa na tetesi kwamba mnafinya sana the executives, nyinyi kama wadosi mnafinya sana walimu kaunti ya Kilifi wanapopata na shida.
Ile ambayo mi najua ni kwamba tunahudumia walimu.
Mm. Mm-hmm.
Nakwambia hata wewe nimekueleza kwamba usiku nimetoka Mombasa saa 8 kwa ajili ya kuhudumia walimu.
Ndio. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mimi mwenyewe nimelala ndani ya ambulance nikitoa mwalimu hospitali pale Malindi, tunaenda na mwalimu mpaka Aga Khan mpaka nihakikishe mwalimu amekuwa admitted, ndo niingie kwa hiyo ambulance nilale kwa hiyo pahali pa kuweka wagonjwa.
Mm-hmm.
Nikifika Malindi niende kwangu saa 11, niende kwangu nioge nirudi shule.
Mm-hmm.
Mchana niko na walimu, walimu wamekuwa sports, tuna support na pesa.
Mm-hmm.
Kuna vitu vingi ambavyo tumefanya kuhakikisha kwamba walimu wetu wako safe.
Okay.
Tumejaribu ku consolidate KUPPET ya Kilifi kitambo haikuwa. Hata nyinyi kama najua mmekaa Kilifi kwa muda mrefu sana. Natumai hamjaisikia KUPPET ikiwa serious Kilifi kuliko sahi. This is the first time tunakuwa na a very active KUPPET in Kilifi County, and not only Kilifi County, in Coast Region.
Mm-hmm. Okay.
ambayo inahudumia walimu na tunashirikiana. Tukienda Mombasa tunahakikisha kwamba tumecoordinate na executive secretary wa Mombasa pamoja na timu yake. Kwale tuna coordinate na executive secretary wao. Taita has the youngest executive secretary in the country. Tuna coordinate na wao tuhakikishe kwamba everything is running. Tana River, Bwana Oluoch pia tuko na wao executive secretary na timu yake. Lamu nimekuambia sahihi kwamba tunajaribu coordinate. So tunajaribu kuhakikisha kwamba in Coast Region KUPPET inahudumia walimu jinsi inavyofaa. Yale ambayo tumefail, kwa sababu wakati tulikuwa campaign ya 2021, tulikuwa tunaambia walimu kwamba tutawanunulia basi.
Basi lao.
Tutanunulia walimu basi ya Kilifi ambayo hatujanunua. Kama ofisi hatujanunua basi. Wajua wakati mwingine unajipata kuna priority imekuwa more than what ulikuwa umepanga. Sasa kwa sahihi najua hapo tumeangusha walimu. Pia kuna promises ambazo individual aspirants walikuwa na make. Hata sasa tuko campaign na kila aspirant ana make promise zake. Promise za individual aspirant ni tofauti na kazi ambayo mtafanya as a team.
Okay.
Kwa sababu unapo campaign, sisi tuna campaign as individual campaigners.
Alafu mnalete vichwa pamoja.
Lakini tukikuja pamoja, tunaleta vichwa pamoja.
Kazi inafanyika.
Wewe ulipromise bus, mwingine alipromise elimu, kufundisha walimu bure, mwingine alipromise kupeana walimu hospitali, lakini tukileta vichwa pamoja unapata hauwezi ukafanya hivyo vitu vyote.
You were elected.
Yeah, we are elected.
Yes.
What did you promise?
Mimi nilipromise kuhakikisha kwamba health insurance ya walimu iko sawa.
Bas.
In fact, that was number one priority.
Now.
And how far is it now?
And nimejaribu. Nimejaribu kwa sababu nilipata, in fact hata nikichaguliwa kwa ofisi sasa mimi ndo nilipewa jukumu la kuhakikisha kwamba nimeshughulikia insurance ya walimu. Nimehakikisha kwamba walimu kitambo hawakujua hata ni hospitali gani wanafaa watumie. Hata mimi mwenyewe nilikuwa victim. Mtoto wako mgonjwa hujui umpeleke hospitali gani. Na hata ukimpeleka ukijua hospitali, insurance yetu imekuwa na changamoto tangu kitambo. Unapata shida lakini haujui upigie nani simu. Tumehakikisha kwamba at least hospitali zote tumehakikisha tumeongea nao, wanaweza pokea mwalimu hata kama insurance bado inaleta shida, wao wanaendelea kutibu mwalimu. Tumehakikisha kwamba hospitali hizi kama kuna mwalimu ako na changamoto ya insurance, wamekataa ku admitted, unataka admission, daktari amerecommend admission, mwalimu karibu anakufa, insurance inasema treat as an outpatient. Tumejaribu kuhakikisha kwamba mwalimu aingie aanze kutritiwa, sisi tukipiga simu kwa the insurance ili mwalimu akuwe admitted.
Okay.
So kazi tumejaribu, nimekuambia nimelala mpaka kwa ambulance nikihakikisha kwamba nimepeleka mwalimu akapata huduma.
Ambulance.
Kwenye CBA ya 2025-2029 kuna malalamishi especially kutoka kwa walimu ambao wanafanya hardship areas kwamba you guys whenever mnapiga sign, mnafanya agreement, mnawasahau sana from those who are working kwa hardship areas, kwa sababu the percentage of ile nani pesa ambao wanapata ime remain constant and nothing is being done kuhakikisha kwamba maslahi yao inaweza kuangaziwa.
Hard to staff area.
I think they are pushing for 40% increment kwa hizo hardship areas. So hapa nataka unijibu swali mara mbili. Kwanza hapa Kilifi, what are some of the areas ambazo zina qualify kuingia kwa hardship areas kwa walimu? Na ni areas zipi ambazo mnasukuma zijumuishwe kwenye hardship areas ili hawa walimu ambao wanafanya kazi pale wapate hardship inaitwaje, allowances?
Allowance. Kilifi, ni kweli Kilifi County ni hardship. In fact, the whole Kilifi County is hardship area. Ni ile tu hawapati pesa ya hardship.
Yote.
Why?
The only places ambazo zinapata hardship allowance in Kilifi County sahii ni sehemu ya Malindi. Malindi inaitwa Kakoneni Zone. Kakoneni Zone inaanza na Kakuyuni kwenda mpaka za Langobaya.
Okay.
That is a hardship region. Ganze, the whole of Ganze is hardship region. In fact, Ganze and Magarini are all hardship. And in fact, they are now called hard to staff areas, ASAL regions. That was a bargaining agreement that was made by KUPPET, ili those ASAL regions wanaweza pata promotions tofauti na regions zingine.
Okay.
Sehemu ambazo ni hardship lakini haijakuwa gazetted as hardship, ambao walimu wetu bado wanateseka, ni Chonyi, Ukikaloleni, Rabai, Such kind of areas, they are very hardship regions.
Okay.
You remember Kaloleni inaenda mpaka kule Mnazi Mwenga huko. Kuna sehemu inaitwa Kaloleni Girls, shule ambayo iko ndani. Ukitoka Kaloleni town ni 300 shillings ndio ufike huko. Ukikuja Chonyi maji saa zingine sahii kuna mvua, lakini hata hiyo mvua haileti maji ya watu kutumia pale. Kuna changamoto tofauti tofauti. Sehemu ya Chonyi tumejaribu mpaka kupitia kwa chairman wetu Bwana Morris Chiguba, ametumia Ken Chonga mheshimiwa, amepeleka mpaka parliament. Hata juzi kulikuwa na discussion ya Chonyi in the parliament ili iweze ikakuwa gazetted as hardship region. Kaloleni tunajaribu. Kilifi town ni hardship lakini ni town. Kwa hivyo jinsi Malindi inavyopata enhanced house allowance, tunajaribu kupush ili Kilifi pia iweze Kilifi town, the Kilifi North pia iweze kupata enhanced house allowance.
Okay.
Hizi ni vitu ambazo tunaendelea kusukuma. Bado hatujamaliza, lakini it is our desire kwamba TSC watatusikiza na wahakikisha kwamba hizo places zimekuwa gazetted as required ili walimu waweze wakapata pesa ambayo ni right yao.
Mnasukuma kwenye CBA hiyo at least increment ya allowances ama bado inabakia constant? Because gazetting these places is one thing and pushing for increment kwa zile allowances is another thing.
Wajua sasa tukisha gazette hizo places watakuwa wanapata, lakini nao for the overall at least upate hata kama pesa imeongezeka.
Ndio. Hata ikiwa ndogo atakuwa anapata hiyo kidogo.
Wajua pesa ikiongezeka kwa salary hata shilingi 500
Hiyo ni nyongeza.
Pesa ni pesa.
ni pesa nyingi. Ukipiga 500, wajua sisi tunapata loan ya 8 years.
Yes.
So that is tuseme hata 90, 72 months times 500 tayari utakuwa na around 300 400,000 unaweza fanya nayo kitu.
Kwa sawa. Okay.
Lakini CBA yetu tunajaribu kupush na imeandikwa TSC tayari washapokea CBA proposal zetu. Tunataka everything in our desire ni kwamba pesa iongezeke kwa salary ya mwalimu.
Okay.
Kila any corner ambayo tunaweza pata tuna propose salary increment in basic salary. Huwa wanasema basic salary, wajua walimu huwa wanajamu, hawataki, wanataka basic salary, wanasema basic salary ni pesa yetu, kwa sababu wanajua from the basic salary tutakuwa tunakata ka
Sorry. Hawataki, wanataka net. Ehe. Inakatwa, inachinjwa.
Yeah.
3.8%.
Ehe.
Lakini beside the basic salary there are also other proposal, the house allowance. We are trying to propose kwamba bei ya nyumba ya Kilifi ikuwe the same na yule ya Nairobi. So hizo allowances huwa hatu deduct.
Ah, allowances sasa.
Hizo allowance ni ya walimu.
So house allowance wa Kilifi anapata ndogo compared to ule wa Nairobi kwa sababu ya
Yes. Nairobi is the first cadre.
Ehe.
Then kuna other municipality, major, major municipalities like Malindi, Mombasa, Kisumu, Eldoret.
Okay. Aha.
Those are major municipalities.
Okay.
They get a higher one. And then now Kilifi, like Kilifi is a municipality, sorry, is a municipality, but it was gazetted later.
Sorry. Kaliba yake inakuwa chini.
Kaliba yake iko chini. Of course, house allowance ni tofauti tofauti.
So house allowance inakuwa ni tofauti. Mnataka kuiainisha.
So tunataka iainishwe ikuwe same na ya Nairobi.
Okay.
Kwa sababu sasa nyumba unaishi Kilifi, hata kama mtu wa Nairobi anasema yake ni ghali, lakini hata ya Kilifi pia sio rahisi.
Okay. Ah, that's a nice move.
Msikilizaji pale ulipo, tunazungumzia kuhusu masuala ya elimu ambayo yamegonga vichwa vya habari kwa muda mrefu, na tuko na Kopolo Kopolo ambaye ni Assistant Executive Secretary wa KUPPET hapa Kilifi, na tunazungumza. Kama uko na swali lolote ambalo unataka kulijulia jibu lake kuhusu masuala ya elimu, nambari zetu za simu zipo wazi 0723 989 989. Swali, kuna mtu ameniuliza who is in charge of the school calendar, manake mnatukoroga sana. Tarehe 27 shule inafunguliwa, mimi kama mzazi pesa naipata wapi?
The school calendar is under the Ministry of Education. Sisi walimu tunapewa timelines.
Na
Do you
Hata
timetable.
advise them? Kwa sababu nyinyi ndio mko kwa ground.
no, bado siwezi nikasema kwamba ni mbaya kwa sababu watoto wakuwe shule.
Na kwa sababu nyinyi mnalipwa mapema.
Nyinyi mnalipwa
Sisi
Sio kila mtu analipwa venye mnalipwa.
mshahara wa KUPPET unaingia, mshahara mwalimu unaingia siku gani?
26.
25, 26 hapo 28, kweli uongo?
Naona ni kama nimebaki na siku 2 hivi.
From today I am your friend.
Lakini nitakwambia pia kwamba mwalimu akipata salary ndio ako na more stress than akiwa hana salary. Ukitaka kuwa rafiki wa mwalimu, kuwa rafiki wa mwalimu kabla ya siku ya salary. A teacher is more stressed during salary period than
Why?
hakuna kitu.
Haitoshi.
Watu wanajua umepata pesa lakini hakuna.
Kumbe hakuna.
So pressure inakulemea nyumbani, pressure na kumbe kwa payslip uko na shilingi 12,000.
Kama wewe ni mwalimu na uko na swali lolote, tafadhali naomba upige simu tujue yanakwenda namna gani. Kwa hivyo wewe nyinyi KUPPET hamwezi advise mambo hali halisi inavyokwenda huko.
Tuna advise the Ministry of Education because ndio kazi yetu. Tuna advise TSC. Huwa wanapeana calendar of events vile shule inafaa ifunguliwe na period, na sahii walitoa hiyo kitu January. Ilitolewa wakati tunaenda kufungua shule. So ni jukumu la wazazi pia kuhakikisha kwamba at least wamesoma hiyo kalenda wakajipanga nayo, kwa sababu kuna wakati tulikuwa na change of calendar, wakati kumekuwa na transitions from corona, we are still adjusting all this, bado hatuja recover. So kuna wakati unapata shule inafunguliwa mapema, lakini pia kuna wakati tunafungua mapema, tunafunga mapema ili kuhakikisha kwamba kucompensate.
Tunajaribu kucompensate ile muda ambayo tulipoteza hapa nyuma.
So ni vizuri wazazi wakuwe wajifamiliarize na kalenda ambayo iko kwa internet.
Okay.
Hata saa hii ukienda kwa internet ukiangalia utaona from January to December kalenda imeandikwa hapo.
Ipo. Okay.
Sasa kuna mtu hapa amesema aliyepanga kalenda huyo afutwe kazi kabisa. Wengine hatujalipwa mshahara tunaumia huku nje. Kaja pia akasema hii CBC jamani, watoto wanaitishwa mayai na mimi sina hata kuku wa kutaga.
Transition to from CBC na 844 system hiyo mpaka sasa hivi stability yake iko namna gani?
Tunang'ang'ana, wajua imekuwa na changamoto sana. Hakuna kitu imekuwa na changamoto kama transition from 844 to CBC, kwa sababu CBC is a good system but not good for Kenya, and Kenyans are struggling.
Huyo ni mwalimu anasema hivyo. Sasa sisi wazazi tutaielewaje?
Ushaiona
Hebu irudie.
CBC is a good system, I agree, lakini is not good for Kenya.
Zungumzia kwa microphone.
Ushaiona ile wakati umebudget unataka kujenga nyumba kubwa na hauna mshahara wa kujenga nyumba kubwa. Unaanzisha nyumba lakini unafika unaanza kustruggle, unaanza kustrain ili hii nyumba iishe. Watu pia wanakucheka kule. Hivyo ndo CBC is a good system, really promoting physical development of a child, but not good for Kenya. So Kenya is struggling to ensure that CBC imefanya, and Kenya is being forced to use a lot of resources to ensure that CBC imefanya, ambayo sisi kama walimu pia upande wetu tunang'ang'ana.
What is
Unakumbuka wakati wa transition walimu wachache walipelekwa pale. In fact walipeleka tu walimu wa arts. Walikuwa wanafundisha karibu subject 14. Unafundisha the whole. Kuna shule sahii iko na watoto 90 students in one stream and there are 4 streams na wako na walimu wawili. It's a struggle at the CBC level. Sahii sisi tunaingoja transition ikuje at the senior school, because from next year sasa tunaanza senior school, ambayo hata mpaka sahii hakuna any direction kwamba wameeleza wale walimu wa senior school vile CBC inaenda kufanywa. We expected hii one year ambayo hatuna form 1 tuweze kuona Ministry of Education waki at least they take responsibility, wakuje waanze kueleza wale senior school what is awaiting us. Sasa hii hatujui hata ni shule gani itakuwa ya social sciences, ni shule gani itakuwa ya STEM. It's still a confusion and nobody is even thinking kwamba inafaa wachukue jukumu hii. Tumenyamaza tu, watu wanaangalia. Sisi tuko senior school tunangoja tu, hatujui shule yetu itakuwa gani. Mara unasikia itachukua yote, hatujui watoto wata transition aje from junior school to senior school, haijajulikana.
To senior school. Okay.
And the Ministry of Education is just silent. Hata ukisikia vitu wanafanya boardrooms, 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 kila siku boardroom. Mara hii commission imekuwa formed ikavunjwa, commission nyingine inakuwa formed inavunjwa, and nothing, ni pesa, and nothing is going on.
hiyo yote ni pesa hiyo.
Unafikiria CS Migos atasaidia hili kama waziri wa education?
Mimi kwangu mimi naona one of the most incompetent CS education we have ever had is Waziri Migosi. And I'll repeat, That is one of the most incompetent waziri wa elimu tumekuwa naye.
Incompetent.
Kwa nini?
He is not focused. He doesn't know what is placed there to do. Even if you listen, even if you check, sometimes it's good to do comparison. And I'll do comparison between CS Migosi and Waziri Matiang'i.
Na. Okay.
You could feel education during time ya Matiang'i.
Lakini sio sahi.
Unge feel there is something going on in the Ministry of Education, because which other department can be active apart from Ministry of Education? But sahi umesikia anything about education for the past one week, apart from wabunge kukataa list ya promotion, na apart from wabunge kuajiri walimu, any other thing happening in the Ministry of Education?
Zero.
Is it that you guys are not doing anything?
Mmetangaza anything in this station about what Ministry of Education is doing on matter school this week?
Hakuna.
Do your research. Check this radio station. Go and check another TV station. And then uniambie for the past one week, is there anything yenye imetangazwa about the Ministry of Education? Ukinipata unikuje nikupatie pesa.
Yaani hakuna.
There's nothing going on.
0723 989 989 ndio nambari zetu za simu. Tupigie simu tuzungumze kama una swali lolote kuhusu masuala ya elimu, tuko hapo kwa sababu yako.
Nilikuwa na wasiwasi kuhusiana na hiyo transition ya kuingia kwa from junior secondary to senior secondary. Na nimefurahia kwamba umeligusia, na ukweli wa mambo ni kwamba hakuna mtu anajua hatma ya senior secondary school itakuwa namna gani. But big coup kwenye nyinyi ni kama KUPPET, over 40,000 teachers wameingia KUPPET. Walikuwa navutwa huko kwingine.
But I told you in the last year tukiongea hapa niliwaambia junior secondary school teachers are members of KUPPET.
Walikuwa navutwa huko kwingine.
Ni kuvuta tu, lakini huwezi ukalazimisha. By default these are members of KUPPET.
Nati ilikuwa inawavuta sana.
Hello kwa asubuhi.
It's not KUPPET.
Hello. Pole jamani, pole pole.
Hao ni members wa KUPPET.
These are members of KUPPET. You see, KUPPET is for postgraduate education teachers.
Ndio.
Now these are university graduates who wenye walifanya secondary education. Kwa hivyo by default, wherever umewaweka, hata ungewaweka hapa studio wanafundisha hapa, wakuwe na blackboard hapa na wanafunzi wako hapa, bado watakuwa members of KUPPET.
Na wanafundisha.
Yes.
Tunakukaribisha maoni yako na maswali msikilizaji kwenye nambari simu 0723989989. Tunaye Executive Secretary General wa KUPPET mzee mzima Opolo Kopolo. Tunazungumza masuala mengi, amekuelezea ni namna gani maeneo ambayo yana qualify kuwa hardship areas na walimu wanafaa kupata zile allowances, hardship allowances. Ameelezea vizuri zaidi kuhusiana na walimu wetu hapa katika eneo la Kilifi. Amezungumzia pia kuhusiana na zile changamoto zinazoshuhudiwa kwa sasa hivi kuhusiana na malumbano ya hatma ya walimu zaidi ya 25,000 ambao walipata promotion majuzi. Wanasema licha ya kilio kwamba zile promotion ziweze kufutiliwa mbali, wao kama branch kutoka eneo la Pwani wamecounter ile, wametoa na barua yao kutaka yale malalamishi yasitishwe kwanza, kwa sababu wao kama Pwani wanafaidika.
Tunafurahia.
Vizuri sana. Tukisubiria swali la msikilizaji, wazazi kusema na kweli, Bwana Opolo, wazazi wanaumia sasa hivi. Shule zinafunguliwa Jumatatu. We are not sure kama watoto wetu wataenda skuli. Wengi hawajapata mshahara. Mtabalance namna gani? Walimu wanafaa kuwaelewa namna gani wazazi?
Habari gani bwana?
Nzuri.
Karibu, karibu, karibu sana. Karibu Anita. Nakuja hapa na bagi hili.
La mwanafunzi hilo.
La mwanafunzi hili.
Uliza swali.
Nilikuwa nataka niulize swali manake nasikia raha kuanzia kule bwana akizungumza yamenijia. Na swali hapa.
Swali gani?
Ngoja mfungue bagi. Liko hapa kwenye bagi.
Walifunga basi lo bagi badala ya kulifungua.
Oh. Na swali. Nilisikia kwamba wazazi tuambiwa kuanzia sasa wanafunzi somo la hesabu itakuwa ni optional. Kwa hivyo si lazima wanafunzi wasome hesabu. Tuliambiwa hivyo kwamba kuna uwezekano mtoto achagua somo, lakini si lazima la hesabu.
Na hesabu ni optional.
Na ambayo sisi tumekataa.
Madhara ya hiyo mwanzo ingekuwa ni nini?
Wajua
Kwanza tufate nani? Tunapewa direction, nyinyi mnakataa.
Wajua ndio maana nimewaambia system yetu ya education.
Tunapewa direction na nani?
Wizara ya Elimu.
Wizara ya Elimu unatoa mataje?
Nimewaambia kwamba the most incompetent ministry we are having ni gani? Ni Ministry of Education. And the Ministry of Education wameharibu mambo yote ya wanafunzi mpaka saa hii wanatafuta tu mbinu ya kufanya vitu rahisi rahisi ili ionyeshe kwamba education iko sawa. And wanaharibu education ya Kenya mpaka ile level ambayo Kenya ilishafika in education matters, ukicompare na other countries, saa hii Kenya imeshuka. The level education ya Kenya inaendelea kudidimia because of the poor decisions being made at the Ministry of Education.
Madhara ya kutoa hesabu kwenye syllabus, kuiweka
How?
Manake sasa
ikuwe optional, madhara yake.
imefika mahali hata mtoto kuhesabu shida zao nyumbani hajui. Sasa hii itakuwaje hii?
Let me ask you, how on earth do you want to say kwamba hesabu ni ngumu kwa mtoto mpaka inafaa iondolewe? Now, which subject do you want to leave for the child?
Sports.
Ukiangalia kitambo, Kiswahili haikuwa compulsory.
Ndio.
In fact, sisi pande ile ingine ya Kenya, ya Western Kenya, kuna wenye hata saa hii ukizungumza Kiswahili wanashangaa unaongea lugha gani. Hawajai hata hawakusikia hata hiyo lugha ya Kiswahili kwa sababu ilikuwa optional. How do they communicate na Kenya sahii? Na vile sahii kumekuwa na intermarriages, watoto wanazaliwa ambao hawaongei lugha hiyo hiyo unaongea. Watazungumzaje na watoto wao?
Oi bibi bunda zako bwana huko.
Watafundishaje watoto adili, yani the good maadili mema?
Maadili mema.
Utafundishaje mtoto kama hauwezi ukaongea na yeye lugha ambayo anaelewa? Ndio maana unapata mtoto anaendelea kugrow tu, anajilazimisha tu, mwenye atapata njia yake ni sawa, kwa sababu ya decisions ambazo zinakuwa made at the Ministry of Education. Sasa hii Ministry of Education wanatoa hesabu, ati wana propose kwamba hesabu, sijui mtu anakaa chini kwa ofisi yake anasema hesabu mbaya, hesabu ngumu. Hesabu 1 plus 1 is equals to 2. Hautaki mwanafunzi afundishwe ati ni ngumu, kwa sababu wewe ulikuwa shule ukapata ugumu wa hesabu, ulikuwa hutaki hesabu, ulikuwa unasumbuana na walimu wa hesabu. Sasa unaona ni kama watoto wako wanafaa waende tu wasipitie hiyo.
But do you think watoto wao wakifata kama wajua politicians wengi wanatumia the British curriculum.
Makosa ni makosa.
Wajua huko they cannot interfere. So which means watoto sisi watu wa hohehahe wenye tuko kwa government school ndio tutakosa kusoma maths.
What has been making Kenya, yenye imekuwa ikifanya Kenya iwe at the limelight, ni ugumu wa Wakenya.
Lakini sina oh.
Zungumzia kwa mic tafadhali.
Sorry, ugumu wa Wakenya ndio imekuwa ikifanya, yani ile strongness.
Naam.
Kenyans have been strong. They are fighters. Ndio maana hata ukikutana na watu wa Uganda, watu wa Tanzania, East Africa ama hizi countries za East and Central Africa, mkikutana nao pahali, kuna vile wamekuwa kiview Kenyans, because Kenyans face the hard tackles head on. Sasa hao wanataka kuweka Kenya wakuwe soap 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 soap, itakuwa Kenya gani?
Soft.
Naomba tupate yajayo tafadhali.
Anita, kwa taarifa yako, siku hizi hata kule magerezani pia watu huripitishwa. Kitaka kutoka waregeshwa huko huko. Hapo ndo Kenya imfikia.
Baada ya yajayo, ningependa uweze kutuelezea ni kwa nini hivi vita ambavyo mlikuwa mnasukuma na leadership ya KUPPET hapa juu yalifikia wapi? Kuna mwangaza ama bado mko gizani?
Tunashukuru kwa sababu tulienda our annual delegates conference last year na tukabadilisha hata constitution yetu kuhakikisha kwamba tumeinvolve walimu wengi zaidi katika chama, na kulikuwa na mambo mengi, changamoto nyingi wakati wa constitution amendments huwa si rahisi, lakini tunashukuru kwa sababu tulipata new constitution, iko registered, ingawa wengine bado wameenda koti, wenye bado wana feel kwamba wameumizwa kwa sababu opposition lazima wakue, lakini tunashukuru kwa sababu ya mambo yanaendelea sawa.
Mnawaumiza.
Constitution ilikuwa registered na Registrar of Trade Unions, akacommunicate, akagazette, so tunangoja tu wale wenye wako koti make nini yake, rule yake, lakini kwa ground walimu wameanza kuimplement zile vitu ambazo zilijadiliwa pale, kwa sababu tuliongeza positions kwa leadership ya county from 10 to 14, Na tayari sasa nimekuambia kampeni inaendelea na walimu tayari washatoa posters wanakampenia hizo positions ambazo zilibuniwa, ambao wengine wako nayo koti.
Ruling yake. Za ambazo zilibuniwa.
So wale ambao wako na cases za kuzuia constitution court wajue kwamba wanazuia hao walimu ambao tayari washapata opportunity hapo na wanaendelea.
Na wanaendelea. Palipo na wazee hapaharibiki jambo. Lakini nyinyi mnapinga sana uongozi wa wazee katika hii union ya KUPPET kule juu. Nasema wamekaa sana.
Mimi siwapingi kwa sababu unajua uwezi ukaua babako ndio uweze kurithi mali yake. Wakati wa baba akiwa bado ameishi, mpatie nafasi yake. Alianzisha familia na ameiendelesha familia mpaka wewe ukazaliwa ukakuwa hivyo. So mimi naheshimu hao wazee sana na ningependa tu wapate nafasi yao wasawa, wakati ukifika ambao imeandikwa 65 years watoke ili wengine waingie, lakini sitaki niwaue ili niweze kurithi nafasi hiyo.
Watoke.
Wakiwa pale hata ndio wanatupatia shauri zaidi.
Okay. Swali langu la mwisho, tofauti na masala ya KUPPET na masala ya ualimu, unashikilia na kuvalia kofia tofauti pia upande wa kisiasa. Mwanachama mkubwa sana wa ODM, inajulikana sana. Executive branch huko, huyu katika ile apex wanaozungumza masala ya ODM, mkaribu sana wa gavana Mung'aro. Na wa mkaribu sana, wana ni hapa kwa hapa, hapa kwa hapa.
Sasa vile nyinyi mko karibu hivyo, gavana anafanya na mipango gani na Wizara ya Elimu?
Wajua elimu ya county iko at the ECD level. Na nimeona Waziri Kaingo amejaribu kadri ya uwezo wake. Amehakikisha kwamba wale watoto hata kama ile kitu hakuna kitu kubwa anaweza fanya, ni kuwapatia tu uji na kuhakikisha kwamba wako na madarasa, wako na walimu.
Wako sawa.
Chenye ningependa kuwahimiza ni waendelee kuajiri walimu wa ECD. Kuna walimu wengi wa ECD wako bado nje, wahakikishe kwamba kaunti imeajiri hao walimu ili waweze wakapata kazi wasaidie watoto.
Okay. Rais Ruto amemwappoint Jaoko Oburu Odinga, mtoto wa Daktari Oburu Odinga, ndugu yake Raila Amolo Odinga, ODM.
Oh,
Sasa hivi amemappoint kama advisor katika afisi ya rais. Hii handshake unaiangalia namna gani?
Broad-based government is doing well.
Why are you not sure of what you are saying?
Ojo ODM, mimi ni mwanachama wa ODM. Kwa kazi siruhusiwi kuwa member wa party TSC, lakini hata sasa hii nimeandika, tunajaribu kusukuma bill.
Okay.
Nimetumia Mheshimiwa Amina Mnyazi na tena nimemtumia Mheshimiwa Mboko Milemba ambayo ni chairman wetu wa KUPPET, ili tuweze tukaruhusiwa at least kuinvolve into party politics but with care, ili tusi waste kazi. Lakini mimi ni mwanachama wa ODM na mimi pia ndio secretary wa County Elections Committee wenye wanasimamia elections za ODM party na nominations Kilifi County. ODM imekuwa ikibeba watu ambao wako na akili, imekuwa ikibeba technocrats, imekuwa ikibeba wate experts.
But is your knowledge being used well in ODM?
Sasa so that is why Uhuru Kenyatta wakati alienda handshake na Raila hakutumia hiyo vizuri. Aliacha tu Raila alimwachia tu akaacha watu wake, uliona vile country ilikuwa inaendelea. Lakini tangu Ruto akuje kwa Raila, kimbie mbio kwa Raila akaombe usaidizi, akatumia wale experts wa Raila. For now unaona vile Waziri Mbadi anajaribu kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba Kenya imestabilize. Unaona kina Opiyo Wandayi wanajaribu, Joho wanajaribu hapa. Na sasa hii tunashukuru kwa sababu unaona sasa hii tumechukua kijana pia shupavu Fikirini Jacobs, rafiki yangu mkubwa, sasa hii amekuwa pale.
Rafiki yako mkubwa sana.
So sisi tunahitaji tu serikali ifanye kazi yake, na ikichukua wale watu ambao wamequalify wanaweza, na tunaombea people like Fikirini Jacobs wasiingie pale wakaanza tena kutuaibisha, kwa sababu sisi tumewaruhusu waingie pale ili waweze wakasaidie hii serikali.
Wakajisahau.
Hii serikali ni hii Kenya ni yetu, na hatuwezi ukaruhusu Kenya isink wakati tuko na watu ambao wanaweza ishikilia.
Okay.
Acha washikilie tuone kama 2027 itafika, tutaangalia kama baba atasema serikali imefanya kazi vizuri tumsupport.
Left.
Sisi hatuna otherwise.
Akisema right tutoke.
Akisema otherwise, baba is always right.
Amtegi Ruto.
Hamtengi KK?
No, Baba, ODM has always stood for truth and always ODM has stood for integrity.
Okay.
They never lie.
Okay.
I never have been in ODM for some good time now. Wana ODM hawadanganyi.
Okay.
Except some few, lakini ili hii party isimame miaka hii yote from 2006, 2005 mpaka sasa hii ni 20 years. Ili hakuna chama imesimama muda huo mrefu Kama ODM.
kama ODM. Mbona Orengo ako cautious hivyo?
Orengo lazima ukuwe cautious. ODM imebeba watu wenye wako na akili zao na kila mtu lazima asome ajue. Lazima ukuwe cautious. Serikali huwezi ukasupport tu nasema serikali iko sawa. Lazima uangalie penye nenda kukosa, unakosoa.
Okay.
Yeah, kweli.
Thank you very much, my brother.
Lakini nashukuru pia tumefanya election ya party ya Kilifi County juzi. Tumefanya ya ward na tukafanya ya constituency, which was very successful. Na Kilifi was very peaceful except maybe one place, Ganze, ambao tumekuwa na changamoto kidogo kwa sababu wameandika appeal ambayo pia hata tulishakaa na wao tukaongea nao, ndio ile tu bado lazima party ifuate mambo yake. But we really appreciate Kilifi County, tumekuwa na one of the best ODM grassroots election. Na hivyo hivyo ndivyo itakuwa mpaka kwa nominations. So tunakaribisha kila mtu ambaye alikuwa na feel kwamba party inamnyanyasa arudi, kwa sababu wale ambao wako katika usukani sahihi wanapeana the right winner the right deal.
Thank you very much, my brother.
Asante sana.
Asante sana.